Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 150 katika mwaka huu wa fedha ambazo zitatumika kujenga masoko matano kutokana na masoko 17 yaliyopo katika manispaa hiyo, ni mawili tu ndiyo yaliyojengwa kisasa. Afisa masoko wa manispaa ya Kinondoni Bwana Zahoro Haninu ameiambia Kurasa hii leo kwamba moja ya mipango iliyopo ya uboreshaji wa masoko ni pamoja na kuongeza nafasi zitakazosaidia masoko hayo kuwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara pamoja na pato linalotokana na ushuru wa serikali.
Lengo la kufanya hivyo kwanza ni kutoa ajira nyingi au kupata nafasi ya kuweza kuchukua watu wengi kama Mheshimiwa Rais alivyoendelea kuagiza. Lakini pia lengo jingine ni kuongeza mapato ya halmashauri, kwa sababu unavyo accommodate wafanyabiashara wengi tayari moja kwa moja utaenda kupata mapato mengi. Na sasa masoko hayakuwa yanatulipa kama ilivyokuwa awali kwa changamoto mbalimbali za ushuru mdogo, kutokuwa na maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Lakini kwa sasa tukiyaboresha na tunaenda kuyaboresha, tutaenda kupata hela nyingi ambazo zitaweza kuisaidia manispaa kufanya shughuli zake za maendeleo.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuweka mifumo sawa ya ufundishaji walimu madarasani ili kujenga uwezo kwa walimu hao kufundisha na kuchangia kuleta ufanisi na ufaulu kwa wanafunzi wa shule mbalimbali nchini. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa miradi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Teachers Junction Bwana Njama Salum wakati wa mafunzo kwa walimu ambao wamehitimu masomo na wanaendelea na masomo kwa lengo la kuwaongezea uwezo wa ufundishaji mashuleni.
Sisi tumejikita kufanya kitu kimoja, tukutengeneza thamani ya mwalimu. Hicho ndio ambacho tunakifanya. Sisi tunataka kwamba hata kama mtu alishakuwa na vyeti vyake vya ualimu, akawa ameenda kwenye kitu kingine kwa kuamini kwamba ualimu ni tabu sana kupata kazi, sithaminiwi nikiwa kazini, ni kazi ambayo inaonekana kama ni kazi ya chini kabisa. Sasa leo hii tunataka tubadilishe, tutengeneze thamani ya mwalimu. Leo hii mwalimu ajisikie kwamba mimi nataka kufanya kazi na shule fulani, then tutampeleka kwenye hiyo shule kama ana uwezo wa kumiti hiyo shule.
Wadau wa masuala ya bima nchini Tanzania wamesema bado hakuna mwamko wa Watanzania wengi katika kujiwekea bima mbalimbali kama wananchi wa nchi nyingine za Afrika Mashariki, jambo ambalo ni hatari pale mtu husika anapopatwa na tatizo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mmoja wa wadau wa masuala ya bima Bwana Isaac Masi wakati wa zoezi la uhamasishaji wa Tanzania kujiwekea bima, zoezi lililoenda sambamba na uoshaji magari kwa wale walioonyesha nia ya kujiwekea bima.
Tanzania tuko nyuma sana. Jaribu kuangalia kwa takwimu zilizopo, nadhani ni 1% wa Tanzania ambao wanatumia bima. Ni tofauti na nchi kama Kenya, Rwanda ambao tayari elimu ya bima ni kubwa. Na ningependa tu Watanzania wenzetu hata kwa projects kama zinazofanya za kutengeneza awareness ile kwa madhumuni ya bima ni nini, waweze kutuunga mkono, waelewe ni nini bima maana yake na mazuri ya bima ni nini na nini, kuweza kusaidia kujilinda na kupotevu wa mali zao kama majanga ya moto au ajali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.